Faida za kupiga mswaki. Na pale kwenye kupiga mswaki, faida zake mojawapo ambayo tulikuwa hatujawaeleza, kwanza niziseme zote. Ya kwanza, yale magonjwa makubwa ya meno yote hutayapata. Lakini huo mswaki tuupige kwa kutumia dawa gani? Kwa sababu watu wengi wanashindwa kuelewa ni dawa gani iliyo nzuri. Sawa? Kuna vitu vinaitwa tabia hatarishi. Tabia hatarishi ni pamoja na hizi zifuatazo. Kuna mtu mwingine anapiga mswaki kwa kutumia mchanga eti. Hahe, anapiga mwingine kwa kutumia sabuni. Haya, kutafuta kitu cha kukatia, wewe unauma. Jino linapata mvunjiko. Likipata mvunjiko linaleta maumivu kwa sababu inakuwa karibu na kuifungua ile mvungu au pulp ya jino lako. Kwa hiyo tusiume vitu hovyo, tusipige na miti ambayo hairuhusiwi. Hata dawa hizi tunazopigia tuchague dawa za kutumia. Sawa, njoo uombe ushauri nitumie dawa gani. Kwa mfano, mtu mwingine anaambiwa tu, anasema tu nimepata kadawa kazuri kanaitwa Sensodyne. Sensodyne sawa, ni dawa nzuri, lakini unaitumia kwa kushauriwa kwamba uitumieje. Sawa? Sio kila kitu kila siku utaitumia. Kuna dawa hizi ambazo unaweza kutumia muda wote, Colgate, White Dent, si ndio? Lakini nunua dawa ambazo zina TBS, zimewekewa viwango kwamba ni dawa halali. Usije ukatumia dawa zile ambazo ukitumia matokeo yake hazikuthibitishwa, zinakuletea hata maumivu ya fizi. Tumeelewa kuhusu tabia hatarishi watoto wangu? Sawa, twende tupeleke ujumbe huo na sisi tutumie hivyo hivyo. Mtu mwingine anasema, je, aliuliza, je, nipige mswaki kama ulivyonionyesha hivi hivi hivi, nipige hata kama sina dawa? Sawa, kama umekosa dawa kabisa, isiwe ni kiegezo cha wewe kutokupiga mswaki. Sawa? Mswaki uko pale pale unapiga, na siku baba amekununulia dawa, unapiga, unatumia sasa dawa. Lakini isikuzuie wewe kupiga, kwa sababu lengo la mswaki ni kuondoa vyakula vinavyoganda kwenye mdomo, kuviondoa ili visilishe nini? Bakteria. Hawa watoto, mwalimu, hawa watoto wako vizuri. Wasilishe bakteria, kwa sababu vile vyakula vikikaa pale, kwanza vitasaga fizi, vitaumiza fizi. Fizi unakuta zinavimba, zinatoa damu. Alafu pili, kama vile vyakula vina madini carbohydrate au vina sukari, vinawalisha wale bakteria. Wale bakteria wanakuwa hatari kwa kubungua sasa nini? Meno. Baada ya kufanya nini? Kushiba. Na ukishiba wanatoa tindikali, ile tindikali inaharibu meno. Asanteni sana. Hiyo ni summary nilikuwa nataka niotoe ili nini? Ili kila mmoja akae akiwa ameelewa. So wana matatizo tumewaandika na tutawasiliana na wazazi ili twende kule kliniki tukaweze kuwafanyia matibabu. Asanteni sana, na kwa muda huu niwakaribishe tu sasa wenzangu kama wana cha kuongezea kidogo ili tuweze kumaliza. Ni nzuri kwenye meno, sawa? Kwa hiyo unaweza kuitumia kama umekosa cha kupigia mswaki. Na ile chumvi ina madini, haina madhara kama hii miti mingine tunayosema mtu anatumia mti unakuta mnyaa, anapata vidonda mdomoni na kadhalika. Unaweza kutumia. Lakini sasa usitumie lichumvi gunia zima unapigia mdomo, si ndio? Si kadogo tu unaweka pale, sawa? Unaweza pale ambapo umekosa dawa ya mswaki unaweza kutumia chumvi kupiga mswaki. Swala la pili ni bakteria ni nini? Bakteria ni wadudu wadogo kabisa, viumbe, sio wadudu, ni viumbe wadogo kabisa ambao hawaonekani kwa macho ya kawaida mpaka kwa kutumia darubini, sawa? Kwa hiyo bakteria, naogopa nikisema kwamba ni mdudu, maana watu wengine wanajua mdudu ni yule anaonekana, si ndio? Kwa hiyo wale ni viumbe wadogo kabisa ambao wana kazi maalum, ambao wanaleta pia hata maradhi, lakini wanaishi pale. Wanaishi kwa kutegemea pia lishe mbalimbali kama vile nilivyowaambia, bakteria wanakula nini? Sukari. Tunasema faida mojawapo ya meno, Ni kutafuna na kutusaidia chakula kisagwe ili afya yetu ya mwili yote iwe imara, afya yetu imarike. Kwa hiyo meno yanasaga, alafu rahisi chakula kunyonywa kwenye mwili na mwili wako ukawa imara. Kwa hiyo bila meno tutakula, lakini kwa kumeza. Sasa usagaji wa chakula utakuwa shida. Sawa? Si unaweza ukameza kitu ambacho hakijasagwa ukakuta hata ukijisaidia unakuta kama punje imeshapita. Hamna unyonywaji katika tumbo unakuwa shida, lakini meno yanatafuna. Tena kabla hayajashuka haya mate haya yanalainisha ili ikishuka ni rahisi kunyonywa kwenye mwili yetu. Kwa hiyo bila meno tunaweza kula, lakini si.
Joseph Shukuru Bwire, mimi ndiye mwalimu mkuu shule ya msingi Morotonga. Nichukue nafasi hii kuwashukuru madaktari wa kinywa na meno kwa elimu nzuri walioweza kuitoa kwa wanafunzi na kwa walimu kwa ujumla, kwa sababu elimu hii imesaidia watoto kutambua. Watoto wengi walikuwa hawajui kwamba kuna umuhimu wa kupiga mswaki, lakini kutokana na elimu hii watoto wameweza kutambua na kuelewa madhara ya kutopiga mswaki. Kwa hiyo niendelee kushukuru sana Wizara ya Afya kwa kupitia madaktari wao kuweza kuleta elimu hii katika shule hii. Itaendelea kuwasaidia watoto ili waweze kuwa wanapiga meno ili kuondokana na madhara ya kutopiga mswaki. Kwa hali hiyo mimi niwashukuru sana, na elimu hii itolewe kwa watu wengine kwa faida ya taifa lote kwa ujumla. Asanteni sana.
Mimi naitwa Willy Elias Mchomvu. Mimi ni daktari wa meno hapa wilaya ya Serengeti. Leo tuko katika shule hii ya Morotonga, shule ya msingi, kwa ajili ya lengo kubwa la kupima, kuangalia, kutoa elimu pamoja na kuskrini wanafunzi katika zoezi letu hili la maadhimisho ya siku ya kinywa duniani. Sisi miongoni mwa hao wa dunia, nasi tuko bega kwa bega katika kuiadhimisha siku hii ambayo ni siku muhimu sana. Hilo ndio lengo letu kubwa lililotuleta. Na kwa sasa tumewafundisha watoto, tumewafundisha mambo mengi hasa yanayohusu katika haya magonjwa mawili yanayoshambulia meno, ya kuoza kwa meno, kubunguliwa, pamoja na kutoa damu kwenye fizi na maradhi mengine ambayo yanakaribia karibiana na hayo. Lakini mwitikio ni mkubwa. Wanafunzi wamefurahi sana na wameuliza maswali mengi, na kwa kujibiwa kwao tuna imani kwamba kuna kitu wamepata, si bure. Wamepata dozi ya kutosha, na tumepata wanafunzi wengi. Kati ya wanafunzi 800 wa shule hii wote wamepata elimu, na baada ya kuwachunguza vinywa vyao tumebaini ugonjwa wa kuoza kwa meno kwa hapa Mugumu, hapa Morotonga shule ya msingi, ni mwingi kuliko hata ule wa mchochoto wa fizi au fizi kutoa damu. Na hivyo tumechukua kumbukumbu za wale walioathirika na tutawapangia tarehe maalum ya kuja ili tuweze kuwatibu katika hospitali yetu ya wilaya ya Serengeti District. Na hapo ndio tutakuwa tumewasiliana pia na wazazi ili waweze kujua nini cha kufanya juu ya watoto wao wale ambao wanapata madhara. Wazazi, kwa vile hapa tulikuwa na walimu tu, lakini wao walimu pia ni mojawapo ya wazazi. Tumejaribu kugawa na baadhi ya miswaki ambayo wataendelea kuelimisha. Mimi kwa niaba ya mganga mkuu wa hospitali ya wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, mimi niliyetumwa kwa ajili ya kuwahudumia hawa kwenye hii siku ya afya ya kinywa duniani, na nimehudumia watoto hawa, ninapenda kutoa shukrani zangu Kwa serikali, katika shukrani zangu nizifikishe kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa kupitia Chief Dental Officer na Wizara ya Afya wameikubali siku hizi baada ya mama yetu mpendwa Rais Samia Suluhu Hassan kukubali kwamba afya ni sehemu ya kiungo muhimu katika jamii ambayo anayoiongoza, na hivyo sisi kufikia ili kila mwanafunzi aweze kupata dozi ya afya ili waweze kupata maendeleo na afya bora.